Watu wengi sana, imesomeshea watu wengine watoto, watu wengine wamejenga through Gulf, wengine wameweka mpaka jobs through Gulf. So if you are there and maybe uko Gulf na wewe uko sawa, hauteseki, hujaiteseka, and maybe kuna kitu ushaifanya unasema isipokuwa ni Gulf mimi singefanya hivi, isipokuwa ni Gulf mtoto wangu hangesoma, just comment tu hapo chini. Tuangaliange mauzuri na maubaya, tuachange kuangalia side zote mbaya na hatuangalii mazuri. Hi guys, hope mko poa. It's me here again, KA WANGIGE Official. Thank you so much kwa kubali kunisupport through liking my videos and subscribing. I don't take it for granted. And still, kama uko hapo na hauja like the video, hauja subscribe, hapo tu chini kuna place kuna jina like na ingine subscribe. So uta have just kufinya jina subscribe and don't forget to put the notification bell on ndio nikiweka any kind of video you'll be the first person to watch. And guys, don't forget to leave your comment. By the way, comment inakuanga inatumanga mtu akuwe na morale wa kushoot video, kutoa maoni yenu, inatuma mtu aweze kuendelea. Yeah. So ukiona kitu, maybe you have any question unataka kuuliza, or maybe kuna venye unaweza taka kujua, you can comment hapo chini and I always go kwa comment naangalia venye mnaniambia. And today guys, sitaki kuongea mingi. I just want to say something, but 1 2 3 mambo kidogo, then from there kitajiweka. And do you know what I want to say? One, ningetaka kuongea about Gulf, venye tuko Gulf. Watu wamekuwa kwa mtandao wakiongea mambo mingi ya kwa Waarabu ni kubaya, Gulf ni kubaya, vitu kama hizo. But kila kitu inakuanga na side A, inakuanga na side B. Sisemi hakuna watu wenye wanateseka. Guys, watu kuna wenye wanga wanateseka kabisa kabisa. So if kwenye unafanya wewe uko sawa, just sema thanks to God, cause kuna watu wenye wanga wanateseka mpaka mtu ana regret hata kufika kwenye yako. But wenye wako place poa, at least I know most of watu wengi wako place poa, cause mi najua tu Gulf. Gulf imeokolea watu wengi sana, imesomeshea watu wengine watoto, watu wengine wamejenga through Gulf, wengine wameweka mpaka jobs through Gulf. So if you are there and maybe uko Gulf na wewe uko sawa, hauteseki, hujaiteseka, and maybe kuna kitu ushaifanya unasema isipokuwa ni Gulf mimi singefanya hivi, isipokuwa ni Gulf mtoto wangu hangesoma, just comment tu hapo chini. Tuangaliange mauzuri na maubaya, tuachange kuangalia side zote mbaya na hatuangalii mazuri pia. And for those wenye wanga wanateseka, poleni sana, but kuteleza sio kuanguka. Na usiwahi enda place uende either uende Dubai, Qatar, Iraq, barabara vitu kama hizo, uende uteseke na the first time, then useme hautawahi toka Kenya ukienda place ingine. Hii maisha ni kurisk. Let us just risk, nayo maisha ikuwe mzuri. So usiende ufikiria ati place zote zinafanana. By the way, unaweza enda kwa contract ya kwanza uende kwa boss mbaya, na uende kwa contract ya pili uende kwa boss mzuri. So mambo hayafananangi. So usiteseke useme ni hivyo sitaitoka Kenya. So kitu yenye nilikuwa nataka kuongelelea ni watu wenye wamefaulu through Gulf. Tutie wengine nguvu ili mtu akikuwa na wewe anaona kwa kweli sio place zote zinakuanga mbaya, but sio every time kuongea about ubaya ubaya ubaya. As I can say, I myself, mi nasemanga mimi maisha yenye mi nakaanga it's through Gulf. Watoto wangu kusoma, kukula, kuvaa, everything, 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 everything. And I think last time niliongea nikasema mimi nilianza kutoka, by the way niliendanga Saudi Arabia mtoto wangu akiwa na mwaka sijui na miezi juu. Mimi nilianza kutravel mtoto wangu akiwa mdogo sana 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 kabisa. And hata venye nilienda Saudi Arabia na kwa sio kuzuri, si kusema ati sitaitoka Kenya, nilitoka Kenya na nikaingia baharini. So usiwahi teseka useme hutaitoka kwenye huko ati kwa sababu utaenda kwingine kuteseka. No, sio watu wote wanateseka na sio watu wote wanakuanga wamekaa poa. But kama uko hapo na mimi uko na mwenzako na anateseka, it's good umpatie hope, umuonyeshe kuna kesho, umuonyeshe mambo ni kuvumilia, but tena usiwahi vumilia place yenye unachapwa ama place yenye haulipi ama haukuli. But kama ni kazi kukua mob, you can arrange yourself. Arrange yourself. Hakuna kitu kizuri kinatokanga place poa. Ukitaka maisha mzuri, Ama ukitaka kukaa maisha poa hapo nyuma, lazima uteseke, lazima upitie, lazima uyaone, ndio ukuje ukae maisha poa. So kwa wenye wanaweza taka kukuja Gulf, nyinyi kujeni, bora tu mtu aletwe tu na agent mpoa, usiletwe tu na agent mwenye haujui. Hivyo tu mkuje tuchape kazi. Na kama bado wewe uko hapo na maybe kwenye unafanya kazi, maybe hiyo familia yako inataka mtu ama vitu kama hizo, na ni watu genuine, watu wazuri, just unaweza tu comment hapo kwa comment section. Maybe kuna mtu mwenye anaweza kuwa anatafuta job na aone maybe umepost, bora tu uko unajua family iko poa, ukileta mtu hata kuja kuteseka, at least watu wasaidiane, maanake even nowadays kupost, kuenda ku apply job na kupata visa imekuwa ngumu. So kama uko hapo, maybe uko na job, uko na either agent mpoa mwenye hawezi tesa mtu, ama mtu mwenye unajua, ama mtu ashai kupeleka, you can comment hapo still, watu wasaidiane. Imagine mimi naweza taka kila mtu akae bila mateseko ama bila kuteseka, kila mtu akae life poa. Ha? So leo sitaongea sana guys, nilikuwa tunakuja kusema tu just hi. Nimekaa sana bila kuongea, so nikasema let me just ni record tu kitu kidogo tu, alafu niseme siku imeisha hivyo. So please, as venye nimesema, kama uko na kitu unaweza sema hapo kwa comment section, kuna swali yenye unaweza uliza, anything unaweza nini, unaweza ongea. But kitu ingine hata before nikate video, kitu yenye ningetaka kuongezea, it's about the papers. Nowadays kuna mapapers zenye zinapeanwa na Waarabu, unapatiwa usign. Usiwahi sign kitu yenye haujui. Usiwahi patiwa pepa yenye imeandikwa na Kiarabu uende usign. The meaning of the word sign ni kusema umekubali, umeagree. So once umepatiwa pepa imeandikwa na Kiarabu, alafu uende hapo uende ukasign, unakwanga umeagree kitu yenye haujui umeagree nini. So before usign, just ask your madam ama mwenye amekuajiri, muulize, 'cause unataka ni sign hii ni ya nini. Kwanza usome, uunderstand, then ndio ukuje usign. Then kuna msichana mwingine alikuwa na complain more about sijui salary, sijui nini, sijui hata hii mambo ya kuongezewa salary ilianza lini, mimi sijui. So kama ni salary watu watakuja kuongezewa, na sidhani kama kuna mtu mwenye anaweza kuja boss wake amwambie government imeongezea salary. Salary yenye itakuja kuongezewa, maybe government yetu ingililie kati, zile contract zenye zitatolewa zikuwe zimeandikwa more about nini, payment, salary. Juu ukipatiwa salary yenye imeandikwa pesa poa, utaenda kulipwa hiyo poa. But sahi ku complain about salary, I think ni ngumu sana kuongezewa salary, depending na umeajiriwa na nani. 'Cause by the way kuna mabosi wa poa unaweza pata kwa mwaka umeongezewa pesa mingi sana, but kuna wengine wanakwambia ufanyie kazi pesa yenye ulikuja kufanya nayo. So ukiona wako ni kisirani, msisumbuane, tugoje tu tuombe Mungu serikali itusikie, ingilie kati. Kitu ya kwanza watuwekee hiyo mikakati ya kutravel, wakuja wakatuangalilie kitu kama salary, vitu kama hizo, but usibishane na mtu juu ya salary. Anyway, thank you so much kwa kubali kunisupport through liking my video and subscribing. Kama uko tu hapo bado na huja subscribe, ati unani watch tu hivi na hapo chini unaona tu jina tu red, jina subscribe, na huja subscribe, just finya tu hapo tufike 800. Tukifika 800 tutasema tu ni asante to God, 'cause as I explain hapo nyuma nilisema mimi nili have ku lose account yangu, and that why nasukumana tu na hii, but I know hata yenye nili lose nitapata more viewers ama more watu wa kuni push mpaka nifike kwa hiyo ingine yenye nili lose. So thank you so much na Mungu awa bless.